Ambapo siku ambayo Kenya imetangaza visa vingi zaidi vya watu ambao wameambukizwa virusi vya korona katika saa 24. Juhudi za Kenya za kukabiliana na janga la korona zinaonekana zimeanza kupata mwanga wa matumaini baada ya wagonjwa wengine wawili kupona homa ya korona. Brenda Ivy ambaye alitangazwa kuwa ndiye mgonjwa wa kwanza kuambukizwa homa ya korona nchini hapa Kenya, pamoja na rafiki yake Brian Orinda ambaye alitangamana naye baada ya kufika humu nchini, sasa wameongeza idadi ya wale waliopona kufikia watatu. Hao wamekutana na Rais Uhuru Kenyatta, lakini sio kwa njia moja kwa moja, wamezungumza kupitia video au conference, video conference na Seth Olale, kunradhi, Eunice Omolo ana taarifa hiyo.
Ndilo lililokuwa thibitisho kuwa Brenda Ivy na Brian Orinda wako sawa na buheri wa afya baada ya kutibiwa ugonjwa wa COVID-19.
I think I may have contracted the virus in London or on the plane back to Nairobi. So after landing in the country, I had a cough 3 days into landing in the country. So when I suspected there might have been something, as a responsible Kenyan citizen and a patriotic Kenyan, I decided to watch the response of my body for one day. And then the next day, that is when I presented myself to Mbagathi Hospital, because I saw on the when I was in the US, I had seen something about Mbagathi Hospital having an isolation center. That's why I went to Mbagathi.
Wawili hawa ambao walikuwa wagonjwa wa kwanza na watatu, hii leo waliongeza idadi kuwa watu watatu ambao kufikia sasa wamepona homa ya corona hapa Kenya.
I got the virus from contact with Brenda over here.
I'm sorry.
I got it from the community transmission, what the ministry is calling that. So immediately, Brenda's results came back. I'd like to thank the government, your government, because they reacted very fast. They came for me wherever I was. They took me to a government facility, and I was tested, and immediately the results came back as positive. The government, your government again, embarked on treating me for the past 2 weeks or so. And as a result of that treatment, I've recovered. I'm feeling much, much better now, like I was before.
Ijumaa tarehe 13 mwezi Machi, taifa ilijulishwa kuhusu kisa cha kwanza cha mgonjwa wa homa ya corona ambaye ni Brenda aliyewasili nchini kutoka Marekani kupitia nchi ya Uingereza. Hii leo wawili hao walipata fursa ya kuzungumza moja kwa moja na Rais Uhuru Kenyatta ambaye aliwapongeza kwa ukakamavu wao na kwa kusaidia katika kuwapata watu wengine waliotangamana nao.
Let us follow the example of these two wonderful Kenyans who have shown us that you can come forward, you can isolate yourself, and ultimately you can be treated and recover from this deadly virus.
Kupona kwa watu hao watatu kumeonyesha matumaini nchini Kenya. Hata hivyo, Wakenya wameombwa kuendelea kuzingatia sheria zilizowekwa ili kuzuia maambukizi zaidi ya COVID-19. Eunice Omolo, NTV, Nairobi.